Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mheshimiwa Babu Tale. Babu Tale ni moja kati ya watu ambao wana masihara sana na Diamond Platnumz. Wanataniana sana na Diamond Platnumz. Na Babu Tale ni moja kati ya watu ambao inavyoonekana ni kwamba wanapendana sana na Diamond Platnumz. Na hata kwenye ile show ya Songea Diamond Platnumz bwana aliweza kupanda jukwaani na kuna mdada ambaye alishinda Wasafi Bet na akawa ameitwa pale jukwaani. Diamond Platnumz akawa amempenda yule msichana kwa uzuri wake alivyo mrembo na nini, akadai kwamba, akamwambia kwamba basi Babu Tale yuko single. Nitamwambia kwamba bwana kama vipi afanye mpango aje aoe Songea akuoe wewe. Unaona bwana. Sasa siku ya jana Diamond Platnumz baada ya kuposti picha zake bwana ambazo alikuwa amepiga kwa ajili ya kusherehekea birthday yake yeye pamoja na last born wake ambaye ni NJ, kama ambavyo yeye alisema kwamba my last born NJ. Unaona bwana. So Babu Tale amekuja kuuliza swali zito sana, ambapo pia hapa naona watu wengi wameungana naye, wameungana na Babu Tale kwa hii issue ambayo Diamond Platnumz bwana ameweza kusema. Yeye alisema kwamba sharing my birthday with my last born is the most beautiful and blessed thing I have ever imagined. Nasibu Junior, Papa loves you King. Unaona bwana. So hapa anasema tu kwamba kushare birthday yake na mtoto wake wa mwisho ni kitu kizuri sana na cha kubarikiwa ambacho hakuwahi kukifikiria. Anasema Papa Nasibu Junior, babako anakupenda sana King. Unaona bwana. Sasa baada ya kusema hivyo Babu Tale akaja akasema kwamba sasa hapo kwenye last born hapo ndio tunaomba maelezo, kwa sababu Diamond Platnumz alisema kwamba mwezi wa kwanza anatarajia kupata mtoto mwingine kutoka kwa Zuchu, lakini mpaka sasa hivi tunaona Zuchu ni mauno tu kwenye majukwaa, hana mimba wala dalili yoyote ya mimba. Unaona bwana, kwa sababu right, kama angekuwa na mimba asingekuwa anajirusha hivyo kwenye majukwaa. So hapa Babu Tale anasema huyo kwenye last born hapo, hebu tunaomba ufafanuzi, hebu tunaomba ufafanuzi kidogo. Je, huyo ndo mtoto wako wa mwisho au tutarajie kuna mwingine? So Babu Tale inavyoonekana ni kwamba labda kuna mwanamke mwingine ambaye Diamond Platnumz labda alishagamwambia kwamba bwana, kuna mwanamke mimi nilitia mimba bwana, yuko sehemu fulani. Unaona bwana. So yakaja akasema Babu Tale, hata mimi nasubiria kinoma kuhusu hayo maelezo ya last born. Huyu akaja akasema kiukweli hata mimi nasubiria sana, kwa sababu kwamba Zuchu typing, kwa sababu kwamba tunayemjua wa mwisho ni huyo. Huyu akaja akasema Babu Tale kafunga. Huyu akaja akasema Babu Tale hata mimi nahitaji bosi, sielewi. Kwa sababu kwamba Babu Tale nimekunyoshea mikono juu, kwa sababu kwamba Babu Tale tunajua vizuri umeumwa, iko hivyo. Huyu akaja akasema Babu Tale happy birthday to them. Yakaja akasema Babu Tale atasema tu mwenyewe, kwa sababu kwamba Babu Tale last born as at now. Yakaja akasema kwamba Babu Tale Zuchu hataki mtoto. Kwamba Babu Tale Zuchu hataki mtoto. Okay. Kwa sababu kwamba Babu Tale tena maelezo aambatanisha na barua ya mwenyekiti wa mtaa. Yakaja akasema kwamba my boss Zuchu hayuko tayari kupata vitu vya kijinga, kupata vitu vya kijinga, kubeba mimba kwa mtu kama huyu ambaye anadanga na wanawake kila siku, atakuwa amefanya mistake kubwa sana katika maisha yake. Hebu acha tu yeye adili na bibi mamazi wake. Lakini Mungu akijalia, siku moja labda atakuwa atachoka na atatulia, then hapo ndipo Zuchu labda atamzalia. Yakaja akasema Babu Tale akajua kutoa kopi yake kwa huyo mtoto, kafanana naye hatari. Kwa sababu kwamba huyu ndo last born wako Zuhura, saa itakuwaje jamani? Na yeye anataka kuzaa na wewe.
Yakaja akasema Babu Tale, so kuna mwingine tuseme anapotezewa muda au? Yakaja akasema kwamba I thought is the same Babu Tale. Yakaja akasema kwamba maelezo atuletee usiku wa manane. Yakaja akasema kwamba ndio nashangaa sasa Zuchu hajapewa mimba eti last born. Kasa kwamba kwani kuna mwingine kaka katutambulisha huko Simba la Masimba Dangote, hebu tujuzeni bwana. Kasa kwamba last born for now. Yakaja akasema Babu Tale umeona ya basi watu wajipange. Kasa kwamba Babu Tale last born kwa watoto wake waliopo kwa sasa ndicho alichokimaanisha. Hawezi kumaanisha last born wa milele, maana shemeji yake Baba Levo dada wa Hani bado anataka kuzaa na Lukuga watoto wawili tena kwa zile kingili kingili kankara kankara ambazo nimeziona pale Mbeya kwenye ile digi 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 digi. Simba anaweza akaunga magoli dada wa chapati akazaa watoto sita mfululu, maana sio kwa mabino ila kwa mibuno ila ise. Kumbe Mzanzibari haishi kumpikia sangara tope tu na samaki paka kwamba na samaki paka kumwogesha na kumnyonyesha, kumbe hadi vibuno kwenye mazagamuo ni balaa. Yakaja akasema Zuchu sio mjinga, anajua anachokifanya. Hata akisema mzalie hakuna cha ajabu, maana bwana tayari ana watoto, atajitahidi kazi yake tu, atajaribia kazi yake tu akizaa hapo. Yakaja akasema kwamba sunafahamu ni Kung Fu Master alianzia Uganda, East Africa amewekeza, tunamsubiri Rwanda awekeze pia. Yakaja akasema kwamba hapo inabidi tupewe maelezo tena ya kutosha kabisa. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.